Crazy Rocket now available on PMBet.
Nyie ni mashahidi wote. Nilikuja pale na GB 64 nikamwambia yule Dunduka kwamba Yanga achana nayo, hatuwezi kuwa level kwenye swala la furaha wakati uongozi wetu unahangaika sana kwenye kuwekeza kwenye timu yetu. Serious kweli tuwe furaha na timu ambayo ina Mangungu sijui ina kina sijui wale wakina jaribu tena sijui nani, kwenye timu ambayo ina mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA yuko pale. Tuna president ambaye kateuliwa kwenye bodi ya maandalizi ya AFCON yuko pale. Yaani ina maana yule Karia poa, yani hata kama tufanye Karia yule, yani amuoni kwamba kwenye uteuzi wake hajaona watu wote, mpaka kama una engineer hajawaona kule kwenye madunduka kama kuna watu.
Asi hajawatangaza bado.
Ndio maana nakwambiaje, yani furaha haiwezi kuwa sawa.
Wataongezeka.
Sisi tuna timu nzuri, tunatengeneza squad kila kukicha. Wanaletwa watu walio bora, wanalipwa fedha nyingi. Hatuwezi kuwa sawa kwenye furaha.
Kama maneno hayo yote ni kumfunga Medeama tu.
Bro, yani sio Medeama kafungwa tu. Kafungwa na tumepata burudani. Sisi hapa mpira unamalizika tunatamani uendelee. Lakini wenzetu wanashinda mpira ukiisha, yani mpira unavyoisha wanasema alhamdulillah bora umeisha.
Kwani kuna mtu anatamani mpira uendelee? Kwa nini?
Yani unajua kuna utofauti. Hivyo kwa mfano jana Kazi yuko ndani beki wakati, Inonga yuko ndani beki wakati, Chefondo Maloni beki wakati yuko ndani. Kuna yule anamuita nani yule na anavaa jezi namba 26 yule Kennedy Juma ni beki yuko ndani, Shomari Kapombe yuko ndani, Shabalala yupo ndani, Duchu yuko ndani na Israeli Mwenda yuko ndani.
Sasa mfumo gani?
Sasa wewe unajiuliza mfumo wetu wanacheza 8-1-1. Wewe huo hata Mourinho kwenye ukabaji wake umewahi kuona wapi?
Mfumo gani?
8-1-1, yani 8 wanakaa mbele ya Ayubu Lakeli, 8 wako mbele ya, yani pale kwenye sita. Sio wako kwenye boksi labda mstari wa kwanza. Yani hao 8 wapo kwenye sita. Alafu hao wamekinga miamba. Yani pale kocha kuna muda alikuwa anatamani hata ingize magolikipa watatu. Yani amuongeze Aishi Manula, amuongeze na Ali Salim wakae golini, yani ili mradi tu aepuke ile nanili.
Lakini mwisho wa siku nao si waliburudika na ushindi.
Sasa ile sio burudani ya soka. Wewe unatakiwa ukiwa unaongoza goli mbili kwanza unalinga. Mali una uwezo wa kuitunza kwa kucheza. Watu wakaenjoy. Mashabiki tunalipa fedha nyingi. Si unanielewa? Hivi leo unafikiri Yanga hapa mashabiki wameingia hapa tiketi karibu shilingi 40,000 au 50,000. Mzunguko wa Yanga leo.
Tiketi au jezi?
Sasa jezi shilingi ngapi ya Yanga? Unataka ukae mzunguko uwe na jezi original ya GSM. Shilingi ngapi? Si 50,000 kama hii hapa ya kimataifa. Kama ukiipata ligi kama hii, sina maana lazima una shilingi 40,000. Mzunguko 40,000, mashabiki wamekuja kufuata nini kama sio burudani ya soka? Lazima timu icheze, watu wa enjoy soka. Sasa wenzetu madunduka, yani da, pira lao la kidunduka. Yani ukiangalia kwenye TV mchezaji kila saa anaumia. Wakati huku sisi yani wewe Pacome yani hata kama kakanyagwa vipi yani kama kavunjika lakini bado anautaka acheze.
Bwana umemgusia Pacome, aliwafunga bao ni kama lile lile alilofunga Ghana akaja akaliweka tena hapa.
Mechi tatu mfululizo na hii ya nne anaingia kambani. Mechi ya National Ahli kaingia kambani. Mechi ya Belouizdad kule tumepigwa chuma tatu hakuingia kambani, atakuja kuingia kambani mechi ya hapa nyumbani. Mechi ya Medeama ugenini kaingia kambani, mechi ya nyumbani ya Medeama anaingia kambani, ana goli tatu. Good performance. Alafu sio tu goli. Unajua kuna goli mchezaji anaweza akafunga alafu hakuwa na kiwango kizuri, ila tu imetokea zile ndondokera tunasema kamkumbe kamkumbe.
Hapo unamsema nani hapo?
Kwani uongo? Kwenye dakika 90 mchezaji kacheza dakika 2, dakika 88 zote kaharibu. Watu wanaondoka hapa wanaimba jina. Wewe unaondoka na jina. Hivi kweli performance ile ile? Yaani mchezaji akiwa Yanga anacheza kiwango kile cha yule Onana. Yaani anafukuzwa, yani dirisha dogo, hii sio dogo. Afiki hata hilo dirisha dogo. Mimi nakwambia hapa, si unaona Yanga tulimbeba mtu na ndege juzi kati hapa, tumevuka maji ya bahari hapa tukaenda Zanzibar tukambeba mchezaji kabla dirisha kufunguliwa. Yaani sisi tukimwona mtu anatuzi. Wewe nyinyi si mashahidi, vyombo vya habari si mlikuwepo kule nani? Kule Rwanda. President tunatua Rwanda, kauli ya kwanza anasemaje? Mchezaji asipotulizisha kwenye kiwango chetu tunachokitaka cha kuitumikia Yanga ataondoka, atapisha wenzie. Umeelewa? Lakini kwa madunduka kule Saizi badala ya kusajili wako wanahangaika na kina Misomisondo tu kuvaa makoti na makapelo.
Bwana, leo Baka kuwepo, Lomalisa kuwepo, lakini bado umepata clean sheet. Ukuta unaondoka bila kuruhusu bao.
Na bado kwa sababu kwa sasa tunakuelekea ndo sehemu ambayo tunatakiwa tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo mwanzoni unaona anayecheka mwanzo na anayecheka mwisho huwa anayecheka mwisho anacheka zaidi. Tulikuwa mwanzo tunajitafuta taratibu taratibu, wakawa wanasema wao wanajifanya wanajua haya mashindano kuliko sisi. Yaani madunduka hivi wana hivi kweli madunduka wanayo ile picha ambayo sisi tumepiga pale last season kwenye mashindano ya kimataifa tukasafiri.
Yale shirikisho hili ya mabingwa Afrika.
Whatever the case, lakini ni CAF competition bro. Yaani usianze kubeza timu ambazo zimecheza Confederation last season ndio timu zinazosumbua Champions League msimu huu. Unabisha? ASEC Mimosas alikuwa mashindano gani msimu uliomalizika?
Ndio anaongoza kundi la Simba.
Ndio anaongoza kundi la madunduka. Yanga Afrika alikuwa mashindano gani msimu uliomalizika?
Kaingia finali shirikisho.
Kaingia finali shirikisho msimu huu, si ndio yuko nafasi ya pili hapa tena, alama sawa na kwenye kundi letu na anayeongoza kundi. TP Englebert Mazembe alikuwa mashindano gani msimu uliopita? Saizi anaongoza kundi lake. Tena kundi lenye Mamelodi. Sio kundi la kawaida. Kundi ndio maana mimi wakati naongea pale Rwanda nikakwambia sisi tuletewe Al Ahly, tuletewe Mamelodi kwenye kundi letu, tuletewe sijui Wydad Casablanca na sisi Yanga. Alafu sisi tunatoboa kwa sababu sisi ni wajeuri na sisi mpira tunajua. Timu tunayo. Huwezi kuwa na uongozi wa Engineer Hersi afu tajiri kama huyu. Mbona leo tajiri kakabidhiwa mechi? Au mnataka mechi ijayo tumkabidhi mtoto wake?
Penalty aliyocheza Diarra ile. Umeiona?
Sasa kuna watu eti wanakaa anataka kumfananisha Diarra na kile kigolikipa chao cha mchongo. Maana kile kigolikipa cha mchongo bado akija yule golikipa Bro, nakwambia mimi kipimo sahihi cha yule golikipa ili muone lawama zake ziko mwezi huu ambao atacheza na Yanga.
kacheza penalty ugenini yule. Kaka kacheza penalty ugenini Morocco ile tena dhidi ya Yaya Jabrane.
Wamemlenga. Penalty lazima. Wewe unamwona Diarra yule penalty alivyoifuata. Yule kalengwa hata jana wewe kuona anatemea ndani. Si basi tu wale wa Wydad Casablanca. Hivyo wewe Wydad Casablanca kwenye ligi anashika nafasi ya sita, atamfanya nini madunduka? Sio madunduka tu, wale Wydad hata akicheza na Mtibwa hapa atoki. Yule nafasi ya sita. Au wewe hujui kama wale Wydad nafasi ya sita msimu ujao hapo huko shirikisho au hapa Champions League? Wewe hujui? Kule saizi ligi anaongoza FAR Rabat, anayefuatia ni Raja Casablanca. Hapo katikati kuna vitimu anazunguka we. Yaani unaweza ukazunguka ndio unampata Wydad huko. Hapa yenyewe anakuja Tanzania, kocha kashatimuliwa anakuja hapa, si kocha viungo, si kocha nini, ndio madunduko amenengeneka, ndio mbili hizi. Angalia watu wanaoleta timu zao. Medeama ni bingwa na Ghana. Bingwa? Yanga bingwa Tanzania, wamecheza mabingwa hapa.
Belouizdad bingwa Algeria.
Na afu Belouizdad bingwa Algeria. Na Al Ahly bingwa, sio bingwa tu wa Misri. Yuko huko anashughulika na mambo ya Club World Cup. Wewe unaelewa au uelewi? Hujui kama hapa kuna kundi limesimama kwa ajili kwamba kwenye kundi lake kuna timu imeenda kucheza Club World Cup.
Kwa hata msipovuka ni halali yenu kutokana na ugumu wa kundi.
Nani amekwambia Yanga avuki? We! Yanga hii? Yaani wewe huyo alienda kucheza Club World Cup wenyewe jitathmini. Yanga sisi tukiwa kwenye kundi lolote unaoliona wewe, si nasema kuna makundi ya kifo. Yasiwe tu ya kifo, yawe ya jahanamu.
Ajitathmini namna mechi nao kwao.
Yaani narudia tena, ilo kundi lisiwe tu la kifo, liwe kundi la moto wa jahanamu, kwamba ukiingia jahanamu si ndio utoki kule. Alafu Yanga anaingia jahanamu afu anatoka. Afu anaenda peponi. Sisi hao wajeuri kweli kweli. Tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, alafu tuna mashabiki thabiti. Ukiambiwa shabiki kwamba njoo kiwanjani na jezi original ya Young Africans, lazima uje kiwanjani na jezi original ya Yanga. Lakini yale madunduka yanakuja hapa uwanjani, mwingine kavaa shati, mwingine kavaa si koti anajiita Mwiso Msondo, huyu mwingine si kavaa si dera, yani hawaeleweki. Wengine wamevaa vijola, ukimwangalia mwanaume kavaa kijola hauelewi. Timu ya mpira wa miguu, sheria ya kwanza lazima uwe na jezi original, alafu unaenda kuishabikia timu yako ukiwa na jezi original.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.